Leo nakuletea historia ya marais wa Marekani, mambo aliyowapitia. Moja ni Grover Cleveland. Huyu bwana kabla ya kuwa rais alikuwa akifanya kazi ya unyongaji kwa wahukumiwa waliohukumiwa hukumu ya kifo na mahakama. Pia ni rais aliyetawala nchi kwa mihula miwili isiyofuatana, yani mwaka 1885 hadi mwaka 1889 na mwaka 1893 hadi mwaka 1897. Wa pili ni John Kennedy. Huyu ndiye rais wa kwanza wa Marekani kuzaliwa kwenye karne ya 20. Ndiye rais pekee wa Marekani kuwa muumini wa dhehebu la Katoliki na ndiye rais wa Marekani mwenye rekodi ya kuwa na michepuko mingi zaidi. Watatu ni John Adam Thomas Jefferson na James Monroe. Marais hawa wote watatu walifariki tarehe 4 Julai, ambayo ndio siku ya uhuru wa nchi hiyo. Pia Rais Calvin Coolidge alizaliwa tarehe hiyo hiyo ya 4 Julai. James Garfield, rais huyu alikuwa na uwezo wa ajabu, kwani alikuwa na uwezo wa kuandika kwa mikono yote miwili kwa lugha mbili tofauti, Kilatini na Kigiriki, halafu kwa wakati mmoja. Jamaa alikuwa very genius. Watano ni Abraham Lincoln, James Garfield na William McKinley. Mauaji ya marais hawa wote watatu yalishuhudiwa na mtoto wa kwanza wa Abraham Lincoln aliyeitwa Robert Lincoln, Warren G. Harding. Rais huyu alikuwa na vitimbi vya kustaajabisha, kwani alikuwa ni mchezaji kamari wa kupindukia. Aliwahi kubeti karibu vitu vyote vya thamani vya White House na kupoteza vyote. Wa saba ni Theodore Roosevelt. Wakati akiwa kwenye kampeni za kuwania urais kwa mara ya pili alipigwa risasi, lakini aliendelea kuhutubia hadi mwisho wa mkutano wa kampeni huku risasi ikiwa bado iko mwilini mwake. Wanane ni Andrew Johnson. Huyu alikuwa ni fundi cherehani wa kwanza kuwa rais, kwani hata suti alizovaa alizishona yeye mwenyewe. Wa tisa ni James Buchanan. Huyu bwana alikuwa rais bachelor, hakuwa na mke, yani ikulu haikuwa na first lady. Kwa hiyo kwenye utawala wake nchi haikuwa na first lady mpaka anakuja kumaliza madaraka yake. Wa kumi ni John Tyler, ndiye rais wa Marekani aliyekuwa na watoto wengi zaidi kuliko marais wote. Alikuwa na watoto 8 kwa mke wa kwanza na watoto 7 kwa mke wa pili. Pia ndiye rais pekee wa Marekani kuoa akiwa ofisini. Alipooa kwa mara ya pili kipindi anachukua kiti cha urais. Wa 11 ni anaitwa Zachary Taylor. Huyu alikuwa rais wa Marekani kwa muda usiozidi mwaka mmoja na nusu. Ila huyu bwana, cha kushangaza na cha kusikitisha au kuchekesha zaidi, alifariki kwa sababu ya ugonjwa wa kipindupindu akiwa madarakani. Hii ni maajabu ya Musa haya. Rais anafariki na ugonjwa wa kipindupindu madarakani. Wa 12 ni George Albert Walker Bush, ndiye rais pekee wa Marekani aliyekuwa na majina manne. Pia kipindi alipoitembelea Japan Januari 8 mwaka 1992, wakiwa kwenye chakula cha jioni, alimtapikia aliyekuwa waziri mkuu wa Japani Kiichi Miyazawa kisha kupoteza fahamu. Tukio la Bush kutapika liliwapa Wajapani msamiati mpya kwenye lugha yao, Bush usulu, ikiwa na maana ya Bush mtapikaji ovyo hadharani. 13 ni George Washington. Huyu bwana baada ya kuwa rais hakuwa na pesa za kugharamia safari ya kuapishwa kwake. Yani kashinda kiti cha urais, lakini cha kusikitisha, kuhuzunisha au kuchekesha zaidi ni pale alipokosa pesa za kugharamia safari yake ya kwenda kuapishwa. Hivyo alimkopa jirani yake $600 ili aweze kuhudhuria kuapishwa kwake pamoja na kujilipia madeni. Hii ndo baadhi ya vituko au vioja, lakini ni vitu ambavyo vinastaajabisha na kuchekesha na kufurahisha unapokuwa unasikia stori za hawa mashujaa, jinsi walivyopambana katika kukamata madaraka, katika kupambana mpaka kuzifanya nchi zao ziwe hivi kama zilivyo leo hii. Na msimuliaji wako Anko Baba,